Wanachuoni wanatufundisha ya kwamba namna unavyoishi na wanadamu, tambua ya kwamba wanaweza kukuhusudu kwenye maisha yako. Ukiwa unaishi, wanadamu wanaweza kukuhusudu. Yaani unaweza ukawa na jambo, usidhani kwamba jambo lile kila mmoja atapenda wewe kuwa nalo. Unaweza kuwa na watoto ukadhani kwamba watu wote wanapenda wewe kuwa na watoto. La, hakuna wanadamu wote wanaopenda kwamba wewe uwe na watoto. Kuna wanadamu wanachukia wewe kuwa na watoto. Inawezekana wewe una gari, usidhani kwamba watu wote wanafurahia wewe kuwa na gari. La, hakuna kitu kama hiko. Usijione wewe pengine una nyumba ukadhani watu wote wanafurahia, ukawa unaposti kwenye mitandao, unaweka kwenye status, unaweka hivi, ukadhani watu wote wanafurahia. La, wanadamu kwa kawaida huwa hawafurahii wote mafanikio yako, kamwe haijawahi kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Yusuf alayhi salam ndugu zake wanamhusudu Yusuf alayhi salam, ndugu zake wa kuzaliwa naye wanamhusudu Yusuf alayhi salam, unadhani wewe kwenye maisha yako na yale mafanikio yako uliyokuwa nayo wanadamu wenzio watashindwa kukuhusudu? Ni jambo ambalo haliwezekani. Ukiwa unaishi kwenye maisha yako, jua ya kwamba kile ulichokuwa nacho kuna watu wanafurahia na kuna watu vile vile hawafurahii kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo unapocheka na watu, unapozungumza na watu, hilo likae kwenye akili yako, ujue kabisa hawa watu ninaocheka nao kuna vitu ambavyo kwangu hawapendi wao mimi kuwa navyo. Ndio wanadamu walivyo. Hata ndugu zako wa kuzaliwa, hata ndugu zako kwenye familia, hata ndugu zako kwenye ukoo, usidhani ya kwamba wanafurahia kila kitu. Hapana. Mtu mmoja aliwahi kusema kanuni ya maisha mwanadamu ilivyo, anapenda ufanikiwe lakini sio kumzidi yeye. Mwanadamu alivyo kwenye maisha yake, anapenda ufanikiwe lakini sio kumzidi yeye. Anayependa wewe ufanikiwe kumzidi ni baba yako na mama yako. Yaani baba yako ukimzidi utajiri ajisikii vibaya, ukimzidi elimu ndiyo furaha yake, na mama yako hivyo hivyo. Lakini rafiki yako, jirani yako, wanadamu wenzio, hata ndugu zako wengine, yaani kuna baadhi ya sehemu wamekuweka, ukiwazidi hapo wanaanza kukuchukia. The same vile vile kwenye nafasi hizi vyeo. Leo inawezekana rafiki yako ukawa una cheo akawa rafiki yako wa karibu sana. Siku ukiwa na cheo unashangaa rafiki yako yule yule anaanza kukuhusudu, anaanza kuchukia, kwa nini una cheo? Yaani anapenda ufanikiwe lakini sio kumzidi yeye. Lakini ajabu ya wanadamu ilivyo ni kwamba wakati wewe una shida, mna haso pamoja, mnahangaika pamoja, mnatafuta pamoja, kwake yeye wala haimpi tabu kwenye maisha yake, haimpi tabu. Lakini siku utakayofanikiwa wewe kutoka pale ulipokuwepo ukasogea ukamuacha mahala, basi ujue kuna adui mwingine umemzalisha kwenye maisha yako. Yule yule rafiki yako mliokuwa mnasota wote yule, ukimwacha mahala wewe ukasogea kidogo, ujue yule naye anakuwa adui kwenye maisha yako. Mara nyingi watu wengi wanaofanyiwa husda na uadui sio na watu ambao wanaotoka mbali, bali ni wale watu ambao wanaowajua na watu wa karibu. Yusuf alayhi salamu hakufanyiwa husda na watu waliotoka mbali, kwa sababu walikuwa hawamjui Yusuf, na wale walikuwa hawajui yale ambayo Yusuf aliyokuwa nayo. Lakini kwa nini Yusuf alihusudiwa? Ni kwa sababu wale walimjua Yusuf ni kitu gani anacho, ndio maana wakamhusudu. Kwa hiyo anayefanya husda huwa hatoki mbali, rafiki yako au ndugu yako wa karibu, ni mtu ambaye anakujua. Kwa hiyo ukiwa unaishi kwenye maisha yako, usidhani watu wote watapenda uliokuwa nayo. Na ndio unaona kuna baadhi ya watu wanapata shida kwenye maisha. Mbona huyu ananichukia? Mbona mimi sijamkosea chochote? Mbona mimi sina shida naye? Mfumo wa maisha aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanadamu hawawezi kukupenda wote. Mfumo aliouweka Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna wanadamu hawawezi kukupenda wote, haiwezekani na haitokuja kutokea kwenye maisha yako. Lazima watokee watu ambao watakaokuchukia from nowhere, hukuwakosea chochote, watakuchukia tu. Kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kawaida ya watu huchukia wanadamu wenzao kwa sababu ambazo watu wamekuwa nazo toka udogoni. Yaani mtu amekuwa toka udogoni, kuna baadhi ya vitu anachukia. Mfano, udogoni kwako Kama ilikuwa utaki kula, kisha anachukuliwa mtu mmoja mwenye sura mbaya, pengine ni mweusi kama mimi, kisha unakuja unatishiwa, anakutisha ndo unakula. Ukiwa mkubwa, watu weusi unakuwa unawachukia. Yaani elimu ya psychology inasema hivyo. Ikiwa wakati wa udogoni kwako ilikuwa ukimwona mtu pengine ana macho makubwa unaogopa, basi ukiwa mtu mzima baadaye kila aliyekuwa na macho makubwa unakuwa unamchukia. Ndo ile nadharia moja inakuja kwamba huyu bwana mimi simpendi. Kwa nini umpendi? Ah, mimi simpendi tu, sina sababu naye. Watu wa elimu ya psychology wanasema wewe toka udogoni kwako ulikuwa watu wa aina hiyo huwapendi. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anayeweza kukupenda, yani kila mwanadamu akupenda haiwezekani. Kuna watu lazima watakuchukia tu. Ndio ile mtu, kwa nini umpendi? Ah, mimi simpendi tu, imetokea mimi mtu huyu simpendi tu. Ndio maana unaona hata misikitini humu kuna baadhi ya wakati mtu anamchukia mwenzie bila sababu. Kakukosea nini? Ah, bwana mimi simpendi tu ule bwana. Kakufanya nini? Umegombana naye? Ah, ah. Kakutukana? Hapana, mimi simpendi tu. Yaani huwa inatokea hivyo kwa wanadamu. Hivyo ndivyo walivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kwenye maisha yako usitarajie kwamba watu wote watakupenda. Kwa hiyo hata ukiwa unaposti mafanikio yako, ukae ukijua kwamba kuna watu hawapendi, kuna watu wanachukia hilo jambo. Pengine wewe unakaa una furaha na maisha yako, unafurahia, pengine unacheka, wanao wanakwenda shule mashallah, wana akili darasani. Usije ukawa unachukua matokeo unaposti kwenye mtandao, mwanangu kapata A. Kuna watu hawapendi huku brother. Kuna watu wanachukia, kwa nini mtoto wa fulani kapata A? Ndio unapoona pale watu wengine wanakuwa wachawi. Yaani mchawi huwa hapendi kukuona wewe ukiwa na hali ya aina fulani. Na mchawi sio lazima awe na vitendea kazi. Mwingine anadhani ni yule ambaye anakwenda kuroga usiku au anapaa. Yaani kile kitendo cha mtu kuhusudu neema ya mtu mwingine nao pia ni uchawi. Kitendo cha mtu kumfanyia mtu husda, pengine akamuona anakula vizuri, mtoto wake anapata A, yeye kitendo cha kuchukia kwenye nafsi ule nao ni uchawi. Kwa sababu husda ni uchawi. Inakuwa ni kama vile kijicho, unamuonea kijicho mtoto wa mwenzio, kwa nini anapata A? Kwa hiyo ukiwa na mafanikio usipende kuposti kwenye mitandao. Kuna baadhi ya watu wanapenda kuposti kila kitu kwenye mitandao. Mtu kanunua gari nzuri anaposti kwenye mtandao. Ana mtoto wake kawa ile toto limekuwa nene nene kidogo analiposti kwenye mtandao. Oh, mashallah mtoto wangu mnene. Pengine mtoto wake kapata yeye anachukua mitihani anaweka kwenye status kwenye mtandao. Kuna watu hawapendi kuona ile, wakipenda wanakuwa na kijicho. Pengine aende kufanya uchawi, lakini kile kitendo cha kuchukia tu inakuwa ni kijicho. Unaanza kushangaa mtoto wako alikuwa akipata 50 under 50 anaanza kupata 49, mara anaanza kupata 45, mara 30, mara 10, mara 5, mara kadarasani anakuwa anasinzia hivi muda wote. Mwalimu anafundisha anasinzia, kijicho kishampata tayari. Kwa sababu ulikuwa na kanuni ya kuposti kila kitu cha mwanao kwenye mtandao, watu wamemwekea kijicho. Kwa hiyo watu hawapendi kila kitu kwenye maisha yako. A'rif nnasa taslam, wafahamu binadamu utasalimika kwenye maisha yako. Lakini usipowafahamu wanadamu utaamini watu wote wanakupenda kwenye maisha. Hapana. Hata ukiwa imamu au ukiwa shekhi, ukiwa kiongozi, usitarajie kwamba wale wote unaowaongoza watakupenda. Haiwezekani. Haiwezekani kwenye maisha. Unaweza ukawa ni shekhi, wewe ni dai mzuri, unaweza ukawa ni shekhi wa wilaya, ukawa ni shekhi wa mkoa. Inatokea mtu akupendi tu. Bwana wewe kwa nini umpendi huyu, kakukosea nini? Ah, mimi simpendi tu wewe bwana. Yaani huwa inatokea hivyo. Ah, imamu huyu mimi simpendi tu. Kwa nini umpendi? Sina sababu. Hao ndio wanadamu walivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati fulani kuchukia kile kitu alichopewa mwenzio na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kule nako ni kumkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuchukia kile alichopewa mtu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kule nako ni kumkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua kuna baadhi ya wakati kuna mtu anaweza akawa amepewa kitu fulani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kwa mtazamo wako wa kibinadamu unaweza ukaona kama astahili kile kitu yule mtu kuwa nacho. Pengine kapewa uongozi fulani, pengine ni mjumbe wa nyumba kumi, ukaona hivi kwa nini huyu kawa mjumbe wa nyumba kumi, watu wote hawajawaona? Yule amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio anampa mtakaye.
na anamnyima mtakaye. Siku moja niliwahi kutoa mfano, kuna baadhi ya watu wanaona watu wengine, yani yule naye kawashee, mbona fulani ana elimu gani yule, mbona yule ana daraja fulani, mbona ana cheo fulani. Mwenyezi Mungu ndio kataka yule awe vile. Kuna watu wana elimu mpaka zinamwagika, lakini Mwenyezi Mungu hajawapa hiyo manzil, hajawapa hiyo nafasi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu anaamua tu kumpa mtu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua anampa mtu daraja aina fulani. Sasa wewe ukianza kupata tabu, itakuwa kama vile unamkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kwa nini umempa huyu? Unakuwa unampangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu Mwenyezi Mungu anaamua kuwapa kitu cha aina fulani, usichukie kwamba kwa nini kapewa huyu, kwa nini huyu yuko hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kampa. Al-Imamu Shafi'i siku moja aliwahi kusema, qul liman bata li hasidan. Al-Imamu Shafi'i aliwahi kusema, mwambie yule ambaye usiku anakesha hali ya kuwa anafanya husda juu yangu. Yani kuna mtu anaweza akawa analala usiku anafanya husda juu yako. Al-Imamu Shafi anasema, atadri ala man asaat al-adab, hivi unajua yule ambaye unamkosea adabu? We unakesha unachukia kwamba kwa nini fulani kapewa kitu fulani, usiku ulali, inakuuma moyo, unachukia katika nafsi, kwa nini huyu kapewa hiki, kwa nini kapewa watoto, kwa nini kapewa mali, kwa nini kapewa uongozi, kwa nini wanaheshimika? Unaumia katika nafsi. Al-Imamu Shafi anasema, atadri ala man asaat al-adab, hivi unajua yule ambaye unamkosea adabu? Al-Imamu Shafi anasema, asata ala Allahi fi hukmihi, unayemkosea adabu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuhukumu kwake. Namna alivyogawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anajua kwamba huyu atakuwa hapa, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo na anachagua. Usimuone mtu fulani kawa mahala fulani ukawa unaumia. Ukiumia maana yake unamkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiumia fulani kuwa mahala fulani unamkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiumia kwa nini fulani kapewa kitu fulani, ana kitu fulani, unamkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'rif nnasa taslam, wafahamu wanadamu utasalimika kwenye maisha yako. Kuna wanadamu wanakuwa na husda tu kwenye maisha yao, mtu anachukia tu, hana sababu ya msingi, lakini bila kutambua kwamba anayegawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika moja ya changamoto alizokuwa anakutana nazo ni changamoto za wanadamu. Walikuwa wakimfanyia vitimbwi mtume wanadamu hao, namna walivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume walikuwa wanamuita as-sadiqul amin, mtume walikuwa wanamuita mkweli muaminifu. Walimpenda kweli kweli na walikuwa wanamuamini kweli kweli. Lakini mtume alipoenda kuambia jamani, ana rasulullah, mimi ni mjumbe wa Allah, wanadamu wale wale wakaanza kumchukia Bwana Mtume Muhammad, wakaanza kumuita mchawi, wakaanza kumuita mwenda wazimu, wakaanza kumuita kadha, wakaanza kuchukua vinyesi wakaenda kumwekea mlangoni, mizigo ya miiba, matumbo ya ngamia yaliyooza. Mtume ambaye waliokuwa wanamuamini, wanadamu wale wale leo wamegeuka tena. Kwa hiyo wanadamu kwenye maisha walivyo ni kwamba wana kiwango fulani wamekuweka, ukivuka kiwango hiko wanadamu wanakuchukia. Kwa hiyo mtume kwenye maisha yake naye alikutana na changamoto za wanadamu. Ndio maana mwanafalsafa akasema, a'rif nnasa taslam, wafahamu wanadamu utasalimika sana kwenye maisha yako. Namna utakavyowajua wanadamu utajua namna ya kuishi nao. Unajua huyu ana tabia aina fulani, niishi naye hivi. Huyu ana tabia ya kususa, huyu ana tabia ya chuki, huyu ana tabia kadha. Yaani usije ukasema nihame, nihamie mahala fulani ni wahame wanadamu. Ukienda kule nako unakutana nao hao hao. Siku moja niliwahi kuambia watu, Al-Imamu Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika ile surati An-Nas, Mwenyezi Mungu aliposema qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Mwenyezi Mungu amewataja watu mara sita, annas, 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 mara sita.
Mwenyezi Mungu alikuwa na maana kubwa sana. Mwenyezi Mungu alikuwa na maana ya kwamba watu ndio watu. Ukiwahama Kinondoni ukasema hapa bwana watu wa Kinondoni wana majungu, nihamie Tandale, kule nako utakutana na watu. Ukihama Tandale ukienda Kigoma, kule nako kuna watu. Yaani annas annas annas, kila utakapokwenda duniani utakutana na wanadamu. Na wanadamu utakaokutana nao usidhani wote watakukubali, haiwezekani. Kwa hiyo una pa kwenda, arif nnasa taslam.